Katika dini kuna aina mbili za taratibu. Aina ya kwanza ni taratibu sahihi. Hizi ni taratibu ambazo zimewekwa katika dini zenye nia njema. Kama utazifuata hizi taratibu, ni lazima tu utapata mafanikio katika maisha yako. Utapata mafanikio katika familia yako, utapata mafanikio katika ndoa yako, utapata mafanikio katika biashara zako, utapata mafanikio katika uongozi wako, lakini pia utapata mafanikio katika jamii kwa ujumla. Ukizifuata hizi taratibu sahihi, zitasababisha mabadiliko chanya katika maisha yako. Watu wengi sana waliofuata hizi taratibu sahihi, basi walinufaika na walifaidika sana katika maisha yao. Kumbuka kuwa hizi taratibu ziliwekwa na watu wenye nia njema na watu wema, ili hawa watu wapate maendeleo wao na dini yao. Kwa hiyo kama utazifuata hizi taratibu, dini itanufaika na wewe pia utanufaika. Dini itapata faida na wewe pia utapata faida. Kwa hiyo dini itakuwa na mali na wewe pia utakuwa na mali. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzifuata taratibu sahihi. Aina ya pili ni taratibu zisizokuwa sahihi. Hizi ni taratibu ambazo zimewekwa katika kanisa na watu wenye nia mbaya, na kama utazifuata hizi taratibu, basi hautaweza kupata mafanikio katika maisha yako, hautaweza kupata mafanikio katika ndoa yako, hautaweza kupata mafanikio katika familia yako, hautaweza kupata mafanikio katika jamii yako, hautaweza kupata mafanikio katika uchumi wako. Na wewe unapokuwepo katika jamii, basi unaweza ukawa ni mzigo na watu watakuwa hawavutiwi na wewe. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzifuata taratibu sahihi na kuzikataa taratibu ambazo sio sahihi. Kwa hiyo katika maisha yako siku zote ni lazima utafute kuzijua taratibu sahihi na taratibu zisizokuwa sahihi. Taratibu sahihi zifuate, taratibu zisizokuwa sahihi usizifuate. Ukizifuata taratibu sahihi utapata manufaa makubwa na utanufaika sana katika maisha yako. Niseme hivi kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.